Yes, michuano ya kombe la dunia pale Qatar ingali inaendelea na timu moja peke yake ndiyo ambayo imepata tiketi ya kwenda hatua inayofuata kwa maana hatua ya 16 bora. Timu ya taifa ya Ufaransa, mabingwa watetezi wa michuano ya kombe la dunia, ndiyo ambao wamepata tiketi ya kwenda hatua ya 16 bora. Ili mara baada ya kufanikiwa kushinda michezo yake miwili yote ya mwanzo ya kundi D, wakishinda katika michezo yote miwili, lakini pia wakiongoza kundi wakifuatiwa na Australia kwenye kundi lao wenye alama 3, lakini pia Denmark wana alama 1 na Urusi wakiwa na alama 1 mpaka hivi sasa. Ni timu tatu peke yake ndizo ambazo zinaweza kufanya kile ambacho wamekifanya Ufaransa, kwa maana kwamba timu ambazo bado hazijacheza mchezo wake wa pili na ambazo zilishinda kwenye mchezo wake wa kwanza, timu ya Brazil, Ureno na Switzerland ndizo ambazo zinaweza kushinda michezo yake miwili ya mwanzo kama ambavyo wamefanya timu ya taifa ya Ufaransa. Lakini pia rekodi kadhaa zinaendelea kujengwa. Enner Valencia, huyu ni nyota wa Ecuador ambaye ameendelea kuwa na wakati bora sana kwenye goli ambalo lilifunga dhidi ya Uholanzi, lilikuwa goli lake la tatu la mashindano ya kombe la dunia kwa msimu huu wa mwaka 2022. Mwaka 2014 hatua makundi pia pale Brazil alifunga jumla ya magoli 3 kwenye hatua ya makundi. 2018 timu yake ya Ecuador haikufuzu kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia, na 2022 wamefuzu tena na ameshafunga magoli 3 mpaka hivi sasa. Yaani magoli 6 ya mwisho ya timu ya taifa ya Ecuador yamefungwa na Enner Valencia. 100% magoli yao 6 ya mwisho ya michuano ya kombe la dunia yamefungwa na Enner Valencia. Lakini amefikia rekodi ya nyota kadhaa ambao walishawahi kufanya hivyo, kwa maana kufunga magoli 6 mfululizo kwenye michuano ya kombe la dunia. Eusebio ni Mreno ambaye alifanya hivyo mwaka 1966. Paulo Rossi ni Mrasia ama Mrusi ambaye alifanya hivyo pia mwaka 1982, wakati Oleg Salenko huyu pia alifanya hivyo mwaka 1994. Kwa hiyo ni rekodi tu zinaendelea kujengwa. Lakini pia tukisalia kwenye mashindano yenyewe ni kwamba Lionel Messi La Pulga anaendelea kutengeneza rekodi yake ya kipekee. Huyu ni mchezaji mdogo zaidi kufunga na kuasisti kwenye mchezo mmoja, lakini pia ndo mchezaji mkubwa zaidi kwa maana ya umri kufunga na kuasisti kwenye mchezo mmoja wa kombe la dunia. Rekodi ya kufanya hivyo akiwa mdogo ilikuwa mwaka 2006, alifunga akiwa na miaka 18 na siku 357 akifunga dhidi ya Serbia, lakini pia akitoa asisti kwenye mchezo huo. Lakini majuzi hapa wakati wanacheza dhidi ya Mexico, alifanya hivyo akiwa na umri mkubwa zaidi, miaka 35 na siku 155 akifunga na kutoa asisti kwenye mchezo mmoja. Huyo ndio Lionel Messi La Pulga, nyota wa timu ya taifa ya Argentina, lakini pia Paris Saint-Germain. Lakini pia yeye kwenye timu ya taifa ya Argentina pale anashika nafasi ya pili, sawa kabisa na kina Diego Maradona na Guillermo Stabile, wote wana magoli 8 ya kombe la dunia kwenye timu ya taifa. Lakini anayeongoza kwa maana top scorer kwenye michuano ya kombe la dunia ni Gabriel Batistuta akiwa na magoli 10 kwenye michuano ya kombe la dunia. Hizo ni numbers tu kwenye michuano ya kombe la dunia. Kumbuka una nafasi ya kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi ni Tonodha mstaarabu Jacob Mlai, asante, wakati mwema.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.